Ukisema Dr. Samia Suluhu Hassan, ukiangalia pale mbele unaona bilioni 36.7. Ukiangalia huku unaona tenki la maji. Ukiangalia kila upande unaona jambo lililofanyika. Samia amejitangaza kwa kazi. Samia amejitangaza kwa upendo. Amewapenda wananchi wake, lakini amewapenda pia wenzetu wa vyama vya upinzani. Akasema njooni wote hapa, njooni tufanye kazi pamoja. Waliokuja mnawaona wanatembea kuomba kura za vyama vyao. Wasiokuja walichagua wenyewe kutokuja. CCM oye! Kwa hiyo tunamtambua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi. Tunamtambua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo. Tunamtambua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupenda amani. Anaipenda amani ya nchi hii, na ndiyo sababu aliwaambia wengine wote, njooni tukae pamoja, tufanye kazi pamoja, tushindane kwa hoja. Lakini CCM oye! CCM raha! Samia raha zaidi. Alipowaita wote waje wafanye kazi pamoja, baada ya kufanya kazi pamoja kwa muda, wako waliotambua kwamba hawatamuweza. Walipojua hawatamuweza, wakatafuta sababu za kutoingia katika uchaguzi, kwa sababu hawamwezi. Ametimiza ahadi zote alizoweka Dr. Magufuli, zote. Na alipomaliza kutimiza za Dr. Magufuli, akaweka na za kwake, na nyinyi wote mliziona. CCM oye! Kwa namna hiyo unashindana naye? Kwa hiyo hawakuweza kushindana, wamekimbia ushindani, lakini wangekaa kistaarabu, wakaenda kwenye uchaguzi, wakasema sasa tuende kipindi kingine, labda tutaweza. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, nyinyi mnamuona Dr. Samia kwa vitendo vyake. Mimi ninamuona Dr. Samia kwa kukaa naye katika vikao. CCM oye! Kwa uhakika ninaweza kuwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan hawatamuweza kwa vitendo wala hawatamuweza kwa upendo alionao na kwa imani alionayo. Na laiti katiba ya nchi hii ingesema rais anaweza kuendelea vipindi vyote, Dr. Samia Suluhu Hassan angetawala nchi hii, angeiongoza nchi hii kwa vipindi vingi sana. CCM oye! Sisi tukae tukisema kuwa tunamshukuru kwa upande wa wanawake, tunamshukuru. Leo yeye ametutoa sisi kimasomaso, amewaonesha walimwengu kwamba wanawake wanaweza. CCM oye! Na jambo hili wala halihitaji tochi, liko wazi. Hakuna mwanamke anayeshindwa na nyumba yake, yupo? Tena wala msijibu nyie wanawake, wajibu wanaume wenyewe. CCM oye! Ni nani ambaye mambo yakimshinda sana hamwambii mama fanya maarifa? Nani? Kuna baba ambaye mambo yake yakikaa vibaya hamwambii mama fanya maarifa? Hakuna. Wote wanasema kafanye maarifa. Dr. Samia Suluhu Hassan anatumia maarifa yake yote, anatumia nguvu zake zote, anatumia akili zake zote, na halali usiku na mchana, kila akiifikiria nchi hii, akiifikiria wananchi wa Tanzania alioachiwa Na Dr. Magufuli aliyoachiwa na marais wote waliotangulia. Kama mama anaiangalia nchi kama anavyoiangalia nyumba yake, kama anavyoangalia watoto wake, halali usiku na mchana anahakikisha kuwa nchi hii iko salama, lakini na wananchi wake wanaishi kwa amani, lakini wanaishi kwa kupata haja zote zile za kibinadamu ambazo wanastahili kuzipata. Na mimi ni waahidi ndugu zangu, kama nilivyosema awali, leo ndio siku ya send off. Na siku ya send off ndio siku ya kusema binti, nenda salama, nenda salama. Na wanaompokea binti huyu ni nyie, mtampokea kesho tarehe 29. Kila mmoja akienda kwenye chumba cha kura aseme, ninapigia kura yangu hii kwa Samia kwa sababu ya maji, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya barabara, kwa sababu ya maendeleo ya watoto wetu kwenda shule, kwa sababu zote za shida na raha za nchi yetu. CCM oye! Ndugu zangu, huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenye imani, mwenye huruma, mwenye kufikiria, mwenye kumpenda na kumwamini Mwenyezi Mungu. Na waambieni nyinyi, mnamuona kwa nje, sisi tunaokaa naye tunajua Dr. Samia Suluhu Hassan huyu anayesema anateka watu, huyu hata nzi hawezi kuua. CCM oye! Hata nzi kumfukuza kwake yeye ni tabu, kwa sababu ana kazi nyingi za kufanya. Huwezi kufanya kazi ya watu ukaanza kufikiria maneno ya mtu mmoja mmoja. Watu wanaosema ubaya wa Dr. Samia hawamalizi maneno, wakifika katikati wanapata kigugumizi, tena watashindwa na watadidimia. CCM oye! Sasa huyu ndio mwenyekiti wa chama chetu, kesho tunakwenda kumpigia. Huyu ndiye mwanamke wa kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuwa rais, ndiyo mwanamke wa kwanza. Kesho tunakwenda kuonesha ulimwengu, sisi wa Tanzania tutatoka, tutakwenda kupiga kura. CCM oye! Kila Mtanzania kesho atoke akapige kura, ili wale wanaofikiri kwamba nchi hii wanaweza kuitawala au kuiongoza wakiwa nje wajue hawawezi. Ukitaka kuongoza